Hivi leo nakuua. Wewe kumbe unijui mimi eh? Wewe unijui mimi? Leo nakunyonga.
Ngoja, ye.
Nakwambia leo nakuua. Na sikupiga hapa nakupigia pale.
Ngoja ye, wacha.
Kwenda huko.
Ye, ngoja kwanza. Ngoja ye.
Babu leo utatambua. Mimi nakwambia hivi.
Ngoja ye.
Wewe unanijua vizuri eh? Wewe unanijua vizuri mimi.
Ngoja ye.
Nasema hivi nyanyuka. Na kuchinja. Haki yangu kula babu. Shenzi.
Ye, ngoja kwanza.
Nitakuua. Nini? Hebu niache.
Mbona mnafanya nini mwana hapa kazini sasa?
Nasema Makame, niache, Makame niache.
Hebu tulia kwanza.
Nitamuua huyu.
Sasa ngoja kwanza, hebu ngoja kwanza. Hebu angalia hapo ofisini ndugu yangu, mtatupotezea wateja. Mbona mnafanya mambo ya ajabu nyinyi?
Huyu mtoto analeta habari za kipumbavu huyu.
Sasa hebu tulia kwanza dada.
Nitakuua mimi nakwambia.
Hebu sikiza. Mimi sio niheshimu. Nakuomba kwanza swali tutazungumzia nyumbani. Nakuomba wewe nenda kwanza, mimi nitamleta huyu.
Makame. Makame nakuheshimu.
Sawa na mimi nakuomba.
Makame nakuheshimu.
Nakuomba wewe nenda.
Niache nimuonje kidogo, niache nimuonje.
Ngoja, hebu tulia bwana wewe. Sikiza. Silaha ndugu yangu utachukua.
Ni silaha ndio, lakini mtoto mpumbavu.
Basi wewe nenda, wewe nenda kwanza. Wewe nenda. Hebu nakuomba wewe nenda, wewe nenda.
Makame nakuheshimu, uje naye.
Sawa.
Makame uje naye, usipokuja naye ugomvi utageukia kwako.
Nakuomba nenda kwanza. Basi nakuomba nenda.
Haya.
Wewe naye vipi? Nani sasa unaletea mwanangu ofisini hapa? Mambo ya ajabu kabisa haya.
Kwanza mama nitakuuliza samahani ndugu yangu.
Bila samani ndugu yangu.
Unajua kazi leo zilikuwa nyingi sana. Na kwa jinsi ulivyokuja na ile hasira yako, kwa hiyo nikaona kwamba ni bora nivute muda ili tuje wakati kidogo hasira zako itakuwa zimepungua. Nimeona nikuletee kijana wako kama nilivyokuahidi kwamba nitakuja naye ili tukae chini tuongee. Na mpaka sasa kwa kweli mimi sijui tatizo ni nini mpaka ukafanya kama kitu ambacho umekifanya leo.
Ndugu yangu Makame, nikwambie tu kitu kimoja. Ni kweli muda ule nilivyokuja nilikuwa nimekasirika sana. Nilikuwa na hasira za hali ya juu sana. Na kama laitani usingeniamulia we ndugu yangu wa damu, wallahi sasa ningekuwa niko mahakamani au niko jela au niko polisi huko. Lakini nikwambie tu kitu kimoja. Kwa nini mimi nimetaka kumpiga huyu ndugu yetu? Kwa sababu ametembea na Siwema, na Siwema mimi ni mtu wangu.
Je, mbona sikuelewi unamaanisha nini? Yaani Siwema huyu au kuna Siwema mwingine?
Huyu Siwema huyu ambaye mimi naishi naye hapa ndani ni mtu wangu. Sasa nikaona kwa nini ndugu yangu mimi nafanya naye kazi? Halafu ananigeuka na nizunguka. Anakwenda kutembea na Siwema kweli? Hata kama ni wewe ndugu yangu ungekubali kweli?
Sasa hapo unatuchanganya. Huyo mdogo wako umetoka naye kivipi?
Unajua unatuchanganya unajua. Sasa unatembeaje na Siwema wakati Siwema wewe ni ndugu yako?
Ndugu yangu wapi kaka? Haya ni maisha, sisi wanaume tuna mambo mengi. Tuna mambo mengi na ndio maana mimi nimekuja na hasira pale. Kaka usione watu tunaishi hivi, watu tuna siri. Watu kwenye majumba watu tuna siri humu. Lakini kwa ndugu yangu alichokuwa kanifanyia ilikuwa sio halali kabisa wala sio haki. Wewe unakumbuka siku ile nilikuita pale nikwambia bwana njoo mke wangu katoroka. Unakumbuka?
Ndio nimekumbuka.
Sasa siku ile mimi kamfumania na Siwema. Ushanielewa? Kwa mimi Siwema mimi ilikuwa mtu wangu kitambo.
Makubwa.
Na kitu kilichonipelekea mimi niwe na hasira nyingi. Kwa nini atoke na huyu? Kwa nini bwana mimi mchukue mtu wangu?
Sasa ulitumia triki gani mpaka ukawa unaishi naye hapa ndani?
Sasa mimi si mwanaume. Mimi na mwanaume ni mambo ya kawaida. Lazima niwe na triki nyingi za kuweza kuishi naye.
Uone sasa. Kama uonevu. Sasa mimi na yeye nani mwenye makosa?
Umeona? Umeona ujinga wake?
Je, hebu tulia.
Unaona anarudi tena upumbavu wake.
Je, naomba tulia.
Mwambie ndugu yako bwana, asimpashe tena hasira mimi.
Tulia kwanza. Ewe, acha kichaa chako. Je, nisikize nikwambie. Huyu pia yuko sahihi. Wewe umekosea sana.
Sasa mimi nina makosa gani tena ndugu yangu?
Sasa unatudanganya vipi sisi siku zote hizo kwamba yule Siwema kwamba ni mdogo wako? Inakuwaje tena leo unatuambia kwamba eti ni mtu wako? Hivi unajua kama Siwema basi kama ni hivyo basi Siwema ametuchanganya sana sisi. Unajua masomo mimi pia nimetembea naye, ametembea na huyu.
Wewe umetembea naye pia? Hapana. Ndugu yangu, umetembea naye pia wewe? Unasemaje?
Huo ndio ukweli. Na lazima nikwambie kwa sababu wewe ni ndugu yangu.
Na yote umeleta kwa sababu ni kwako wewe. Kwa nini utudanganye sisi siku zote hizo?
Mungu wangu. Kwa hiyo mtoto ina maana kumbe ni kiwembe kiasi hiki, anatembea na kila mtu. Kwa hiyo kumbe mtoto anataka kutuua.
Sio kutuua. Yaani kwa jinsi unavyoniambia. Oya, unakumbuka kuna yule jamaa alikuja siku zile pale ofisini akakwambia kwamba anatembea na Siwema, si unakumbuka?
Yule mwamba alokuja pale Jobu.
Eh.
Eh.
Unadhani tuko wangapi?
Kwa hiyo ina maana huyo ni wanne. Ah! Haki ya Mungu mtoto, kumbe huyu mtoto hafai. Yaani mtoto hafai kabisa kabisa. Sasa basi atakuwa kishatuua hapa na ukimwi ndugu yangu.
Au masuala ya ukimwi hatuwezi kujua kwa sababu bado hatujakwenda kupima afya zetu.
Sasa swala la kupima kaka, kama wewe hujapima, mimi sijapima, huyu hajapima. Sasa ukiangalia hapo kuna nini? Nani anayejua sasa? Kama labda sisi ni waathirika au ni vipi?
Cha msingi ni wewe kujua kabisa kwamba umekosea. Tena umemkosea sana mkeo.
Sasa mimi nina makosa gani tena ndugu yangu?
Sasa kwa nini umemfanyia mke wako hivyo?
Kwa hata kuniambia wewe huna mchepuko wa nje, sema ukweli wako.
Na ndio maana ile siku nilikuuliza kwamba shemeji hawezi kuondoka pasi na sababu kamili. Kumbe jambo lenyewe ilikuwa ni hili.
Ndugu yangu. Inabidi unisamehe tu ndugu yangu.
Bwana, mimi umi simsamehi. So kwa dozi ile alonipiga kule. Yaani mabapa na yale mateke. Wewe sikusamehe ko.
Kaka sana.
Huyu.
Kaka, mimi sikujua kaka, mimi sikujua kabisa. Tukiachana na hilo, naombeni basi jamani mnisaidie kumtafuta mke wangu.
Yaani ni mara 10 nikusamehe, lakini sio kwa kukusaidia kukutafutia mkeo. Labda mwenzangu hapa.
Kaka, naomba nisaidie ndugu yangu nimpate mke wangu.
Je, kwa hilo ndugu yangu utanisamehe. Unajua mimi na shemeji tunaheshimiana sana. Kwa hiyo mimi ataniona mtu wa ajabu sana kwa hili swala. Huu msalaba mimi naona ubebe mwenyewe ndugu yangu.
Makame, wewe ni rafiki yangu, ukizingatia tunafanya kazi pamoja, nisaidie ndugu yangu kumtafuta tujue yuko wapi. Mke wangu mimi nampenda.
Je, kwa hiyo mimi naona haliwezekani ndugu yangu.
Baba, tumwache na janga lake tu.
Wenzetu baba, ili swala libebe bwana.
Mwenzetu.
Ndugu yangu Makame, nimekuita nikiwa na huzuni kubwa sana. Japo siku ile ulinikatalia msaada, lakini sitosita mimi kukuita pindi nitakapokuwa nina jambo. Nimekuita ndugu yangu unipeleke kijijini kesho ikiwezekana, mpaka kwa baba yangu ili nikamuombe aende kwa wazazi wa Moza akaniombee msamaha.
Je, unajua wewe ni ndugu yangu. Na kwa kweli nikikuangalia umedhoofika sana. Yaani sana. Na kwa sababu kwamba hata mimi mwenyewe binafsi nafsi pia inanisuta. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba niko tayari kesho kukupeleka kwa baba yako.
Uko tayari kaka?
Niko tayari.
Kaka, nashukuru sana ndugu yangu. Na ndio maana mimi nikaona sina mtu yote mwingine wa kuweza kumuomba msaada zaidi yako.
Usijali ndugu yangu.
Kwa hiyo kaka, mimi nashukuru sana ndugu yangu.
Usijali ndugu yangu. Unajua wewe ni rafiki yangu, lakini sasa ni kama ndugu yangu.
Basi sawa, sasa kesho mwanangu tukutane pale pale basi stendi. Mimi nishachoka kukaa peke yangu, kama ni adhabu baba imetosha.
Basi kama ni kesho haina shida, mimi niko tayari.
Basi kaka, haya mimi nikuruhusu ndugu yangu uende kwenye majukumu yako kaka. Nashukuru sana. Kwa hiyo kesho tukutane basi pale pale stendi.
Usijali, mwenye nishazoea kama shemeji yupo ungepata hata kijiubwabwa, lakini ndio hivyo umeharibu. Kwa hiyo
Si unajua tena bwana haipo yuko zake kijijini kaka. Ah.
basi wewe poa.
Ndio hivyo, kupotea njia ndio kujua njia kaka.
Hivyo sivyo, na haiwezi kuwa hivyo. Kwa sababu ya hivyo kuwa ndivyo sivyo, mwanangu. Yule mbuzi kupewa mapembe haimaanishi kuwa kamzidi punda.
Ni kweli baba unavyosema, lakini kumbuka huyu Jumaa ni mwanao na amefanya makosa makubwa sana, lakini wewe ndio mzazi na wewe ndio utakuwa ni suluhisho wa hili tatizo.
Mpaka sasa nashindwa pa kuanzia. Hii ni aibu na fedheha kubwa aliyofanya ndugu yako. Mwanzoni Sikutaka amuoe Moza kwa sababu ya tabu ya wazazi wake. Lakini nimegundua tabu za mwanangu ni sumu kulikoni tabu ya wazazi wa Moza.
Baba, mimi ni mwanao na mimi ni binadamu sijakamilika. Siwezi kukamilika mpaka nitakapofikiwa chini. Busara zako na upole wako baba ndio uokozi wangu katika janga hili. Makosa nimeyasuka mimi mtoto wako baba yangu, haijalishi na ukubwa kiasi gani. Lakini mimi nikifa lazima jina lako litajwe. Naomba unisamehe baba yangu na kaniombee msamaha kwa wazazi wa Moza.
Mimi siwezi kwenda kwa kina Moza isipokuwa nakupa maneno yangu. Zunguka dunia yote hutakuja pata mwanamke mvumilivu kama Moza, mwenye upeo na busara kama hizi. Moza! Moza!
Abe baba.
Aya, njoo.
Niangalie. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Usiniangalie. Kwani naona aibu hata kukutazama kutokana na makosa nilokutendea. Naomba nisamehe sana Moza.
Mwanangu, umri niliokuwa nao mimi sasa hivi ni sawa jua la kuchwa. Muda wowote giza linaweza kutanda na mishumaa inaweza kuwashwa ili ipate mwangaza. Sina mali ya kukulizisha mwanangu, isipokuwa nakupa kauli ambayo itakuwa ndio ujasiri na utajiri wako. Kama utaishi naye vizuri, utafanikiwa maishani mwako. Kama ukimfanyia kosa tena kama hili, basi laana yangu haitakuacha mpaka kesho mwele kiyama. Maana nimekasirika vibaya mno.
Basi baba, haitajirudia tena. Nitampenda sana Moza kama ulivyonihusia.
Nimchukua mwanao.
Oh, jamani.
Kwa mwanangu. Kwa mwanao baba.
Jamani mtoto wangu.
Mwanao huyo.
Anaitwa nani?
Nimemtaja jina la mama yako kama ilivyokuwa ndoto zako.
Jamani. Mtoto wangu kazuri. Mke wangu. Asante sana babangu.
Ndiyo.
Asante sana, nakushukuru sana baba.
Sawa. Mimi pia nashukuru kunisikiliza.
Haya baba, nashukuru sana.
Mungu atakusaidia.
Mzee, nashukuru sana. Je, shukuru sana umepata baba ambaye ana busara.
Sawa baba.
La sivyo ungepoteza familia yako. Shemeji, hongera sana.
Asante.
Mke wangu, asante sana.
Asante mume.
Ase jamani. Nimefurahi kwa kweli ase jamani, mtoto wangu jamani, katoto kangu kazuri.